Asante sana, Your Excellency. Mũrĩega? Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa. Senator kutoka Kiambu, na nimefika, nimechelewa kiasi, lakini huwa tunaambiwa it's better late than never, na nimefurahi kufika hapa Meru. Your Excellency, nikikuja nimekuwa nikifikiria vile maneno inaendelea nchi hii yetu. Can you imagine kama hatungekuwa na Rigathi Gachagua? Nataka Wakenya wote wafikirie hiyo. Imagine hatungekuwa na Rigathi Gachagua, nani angekuwa anaongea? Watu wetu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate. Your Excellency, hata nilikuwa nauliza, karibu niitishe list ya wale viongozi wetu wote wako katika hii serikali ambao wameoa Mount Kenya, wakiongozwa na yule waziri wa usalama wa ndani. Nilikuwa nauliza, wakisema wata isolate Mount Kenya, watarudisha bibi zao hapa? Kutaendaje? Unajua, ndio swali nilikuwa najiuliza. You cannot isolate Mount Kenya because Mount Kenya sisi tunajifanyia kazi, tuko na magavana wetu, na sisi kama maseneta tunapitisha pesa ambayo inafika kwa kila county. You cannot isolate us because we belong to Kenya, we are Kenyans, na hapa ndio nyumbani. Si mambo ndio hayo? Your Excellency, watu wa Kiambu wamenituma. Unajua mimi sijafika pale Wamunyoro. Na nyinyi mmefika? Si hata nyinyi siku moja mfike pale Wamunyoro. Mimi nitafika hapo, niko na mkataba mrefu sana kutoka watu ya Kiambu. Lakini ile wameniambia haswa, wameniambia, and I know, Your Excellency, kuna wale watu unaongea na wao, kuna wale viongozi unaongea na wao, nyinyi ndio mtasema rais ni nani, nyinyi ndio mtasema deputy president ni nani. Lakini wameniambia wataunga mkono yule rais ambaye akiingia anatoa hiyo sheria ya affordable housing. Walisema hivyo na wakasema, na ndio maana nataka kutangazia watu wote wa Kenya hapa, wacha kununua hiyo nyumba za affordable housing. Hiyo serikali nyingine inakuja itachukua zote na irudishe kwa county. Wacha kununua, hiyo ni pesa yako unapoteza, sababu ukifanya hivyo itaonekana kwamba wewe pesa yako itapotea. Kwa hivyo mimi nafurahi sana, na mimi nimefurahi kufika hapa, na mimi niko nyuma ya Rigathi Gachagua. Niko hapo na hapo hatutoki ona tũngĩrũmwo karama yao tũtiraima ha to mũthuri wa kwaria ma, ni kiongozi wa kuongea ukweli, yeye ndiye ameshikilia Wakenya wote, na ndio maana unaona rais hata akienda kule upande wa Busia anaongea kuhusu Rigathi Gachagua, akienda Bungoma Rigathi Gachagua, akienda Kakamega Rigathi Gachagua. Na vile kiongozi ulituambia sisi hapa tulidanganywa wote kuambiwa mwathani agocwo, si tulidanganywa hivyo? Pia pale ameenda na ingine anasema muri malamu muri furesi sijui muri what. Tunaambia watu wa Western vile tulidanganywa ndio anaenda kudanganya watu pande ile. Kwa hivyo wasikubali kudanganywa, sisi tusikize Rigathi Gachagua, yeye alikuwa ameshikilia Kenya yote, na wasituite wa kabila, sababu sisi sio wa kabila, sisi ni wapenda Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wacha ni wa Raymond Kuria kutoka Kiambaa, simama. Pigeni makofi. Tuko na Wanjira Mafati.